Maana Biblia inasema ukimtamani mwanamke umezini. Je, na hii natakiwa kutubu kwa padre ikiwa sijafanya tendo? Maana kila nikienda kutubu kwa padre nikisema nimezini, anaelewa kwamba nimefanya tendo, lakini ukweli sijafanya tendo, ila nimetamani tu. Basi kwanza kabisa tuongee juu ya uzinzi. Mungu katika amri 10, amri ya ngapi inaongea juu ya uzinzi? Sasa amri ya 6 inawahusu watu waliofunga ndoa, kwamba wasiende nje ya ndoa. Kukosa uaminifu katika ndoa ndio uzinzi. Kwa hiyo wewe ambaye hujafunga ndoa hutakiwi kufanya hilo tendo, maana linaitwa tendo la ndoa. Mtu aliyefunga ndoa ndio akienda nje ya ndoa amekosa uaminifu, amezini. Wewe ambaye hujafunga ndoa ukifanya hilo tendo umeingilia tendo lisilokuhusu. Kwa hiyo ni dhambi, unakuwa umefanya uasherati ambayo ni dhambi kubwa zaidi. Kwanza umehusika na tendo lisilokuhusu, alafu umefanya kitu ambacho hujaruhusiwa. Kwa hiyo kuna uzinzi na uasherati. Mtu ambaye hajafunga ndoa anafanya uasherati ambayo ni dhambi. Nadhani kwa kifupi ni hivyo. Lakini pia kuhusu kutamani, kutamani sio dhambi. Dhambi ni kwenda zaidi ya kutamani, kwamba umemuona wewe kijana wa kike, umemuona kijana wa kiume, ukampenda, ukaanza sasa kuwaza moyoni mwako kwamba huyu bila nguo yukoje, hivi na hivi, hapo unatenda dhambi. Lakini kama umemuona tu ukasema mzuri, amependeza, maana yake umemsifu aliyemuumba, inatosha. Usianze kwenda zaidi ya hapo, hapo ndio unatenda dhambi. Ni kama vile umeona chakula na njaa inakuuma, chakula kinanukia, ukisema basi chakula sio changu, ndatafuta changu nile, hujatenda dhambi, umetamani tu. Lakini umekiona chakula kitamu na una njaa, ukaenda kula bila ruhusa ya mwenye
Kula bila ruhusa ya mwenye chakula, maanake umeiba. Kwa hiyo kutamani, ukiishia tu kwenye kutamani ni kishawishi kinaitwa. Kishawishi sio dhambi, kutekeleza kishawishi ndio dhambi. Hata Yesu alipokuwa anafunga, alipoambiwa geuza mawe kuwa mikate, si kwamba hakutamani, alitamani, maana njaa ilikuwa inamuuma. Alichoshinda yeye, alikishinda kishawishi, hakufanya ule muujiza ambao shetani anauomba. Akakumbuka hatakiwi kufanya kama Adamu alivyofanya. Kwa hiyo hakutenda dhambi.